Karibu ndugu mtazamaji, siku ya leo nitaelezea jinsi ya kufuta akaunti ya Facebook kama unahitaji kuifuta na kuianzisha nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza, nakuomba usubscribe. Moja kwa moja nitaingia hapa kwenye setting, nitaingia hapa ambapo wameandika personal and account information. Nitaingia hapa ambapo wameandika account ownership and control. Nitagusa hapa ambapo wameandika deactivation and deletion. Nitashuka hapa ambapo wameandika delete account, nitagusa. Baada hapo nitagusa hapa ambapo wameandika continue to account deletion. Nita continue, nitashuka mpaka chini. Ila kama unahitaji kuidownload taarifa zako kwa ajili ya kufungua akaunti nyingine, unaweza kugusa kwenye hapa ambapo umeandika download your information, lakini sharti uwe kwenye PC au kompyuta inakuwa rahisi. Moja kwa moja nitaendelea ambapo umeandika delete account, nitaandika password kwa ajili ya kufuta akaunti hii. Nitaendelea. Baada hapo itatokea maelezo ambayo yameandikwa confirm permanent account deletion, yakimaanisha kwamba uthibitishe ufutaji wa akaunti ya moja kwa moja. Chini yake kuna maelezo kwamba ikiwa na maana kwamba unakaribia kufuta akaunti hii, ila kama upo tayari kufuta akaunti utatakiwa uguse kitufe kilichoandikwa delete account. Ila umepewa siku 30 za kuzuia akaunti, uzimaji na ufutaji wa akaunti hii. Baada ya siku 30 ufutaji wa akaunti utakuwa umeshaanza na hutaweza kuzuia. Baada hapo nitagusa hapa ambapo ameandika delete account. Mpaka hapo nitakuwa nimekamilisha ufutaji wa akaunti hii, lakini wanasema kama nitaingia tena kwenye akaunti hii ndani ya siku 30, kuna uwezekano wa kukanseli au wa kuzuia ili akaunti isifutike moja kwa moja. Kwa leo sina mengi, usikose kuangalia video zijazo nitazokuwa nimezi upload. Asante.